Kama mwananchi wa kawaida sioni muhimu sana. Hii shughuli mmeanza, shughuli hizi za kupeana hizi performance nini, kuangalia performance toka mwaka 2008 2009, sasa ni miaka 10. Lakini leo ukienda Kiwalani, ukimuuliza mwananchi wa kawaida unapata maji, anakwambia hana maji. Wakati sisi tumekaa kwenye chumba hichi tunajizungumzia kwamba performance imekuwa, performance imefanya nini. Mimi nikasema siwezi kuja hapa, bora nende Tabora nikaangalie mradi wa maji ambao utabadilisha sana maisha ya wananchi wa Tabora. Na ndio nilivyofanya. Nimetoka Arusha, Mwanza saa ngapi? Nafikiri saa 9. Tumeenda kuangalia mradi wetu wa maji mpaka nafikiri saa 1:30 pale. Na nakushukuru sana katibu mkuu kwa kulisimamia hilo, kwa sababu ulikuwepo na nyinyi ndio mlianza. Engineer kwa kazi nzuri, na pale kazi inaenda mzuri vizuri sana, na nafikiri unako mwezi wa 8 mwisho watu wa Tabora, Wanyamwezi wenzangu na wewe pamoja watapata maji safi na salama. Sasa mimi nilipoambiwa kuja hapa nikasema I don't need it, katibu mkuu endelea. Katibu mkuu kanishauri, nikasema achana na hiyo biashara. Lakini kuna mtu mwingine mdogo tu akanambia, bwana wewe, hii jambo limefanyika toka Mheshimiwa Lowassa amekuja. Na Mheshimiwa Lowassa akija siku hizo anakuja na mbwembwe nyingi. Nikasema ni jambo zuri, ngoja na mimi niende. Lakini mimi sitaenda na mbwembwe nyingi, sitovaa tai, nitakuja eleza kwamba hili jambo mimi nilikuwa silipendi. Mimi nataka tunawapelekea Tanzania maji. Kusimama kwetu hapa pote tukisema ma performance panini manini, haya ni maneno tu ya kitaalamu. Lakini nenda Bonyokwa leo, nenda Uyole leo, ukaulize ukasema leo tumezungumza performance tuko hivyo, watoto watakucheka. Kwa vile mimi hili jambo sikulipenda. La kwanza, kwa nini sikulipenda? La pili, the way mnavyofanya hizi performance ama utendaji mnavyoupima, mimi hauingii akilini. Mmepima huu utendaji kwa muda wa miaka yote, lakini umebadilisha? Pengine umebadilisha, mimi sikuwepo, ni miezi 8 tu nimekaa Wizara ya Maji. Lakini ukiniuliza mimi, mabadiliko ni madogo, kwa sababu mabadiliko hasa yataonekana kwa mtu wa vijijini ama kwa mtu wa mijini ama wapi ama wapi. Kwa vile kidogo, hayo ndio sababu zangu za msingi, lazima nieleze, pengine hamtoipenda, lakini mimi hili jambo sikutaka kuja. Lakini kwa vile namsikiliza katibu mkuu, na ndio bosi wangu vile vile ni katibu mkuu lakini bosi wangu, na wengine wadogo wadogo akanambia, nikasema twendeni tukasikilize. Na nimefurahi, nimejifunza mambo mengi. Nafikiri mmekata tamaa kidogo. Hata speech sikutayarisha, speech imekuja saa 1, hata sikufungua mimi. Sema wewe nifungue speech. Lakini niwaambie tu nina bahati sana mimi. Mimi nimesimamia regulator zote nchini. Hiyo lazima ujue. Nimeanza TCRA, Sumatra, TCAA na EWURA. Hizi ndio regulator 4 zilizoko nchini. Pengine ziko nyingine, lakini hizi regulator 4 zilizoko nchini. Na kazi mbili za regulator lazima mzijue. Kazi ya mwanzo ni kuregulate, kudhibiti. Kazi ya pili ni kuikuza sekta ikue. Hizo ndio kazi za regulator. Unadhibiti, halafu unaweka environment au mazingira mazuri ili sekta ile ikue. Kwa sababu ikikua sekta, uchumi unakuwa, hata we mapato yako yanakuwa. Kwa vile hayo ndio mambo mawili ya regulator, nafikiri regulator nitaka nifahamishe. Lakini nianze kuongea upatikanaji wa maji. Suala la upatikanaji wa maji kweli una changamoto. Lakini jambo moja nataka niwaambie, tunaweza kuwa na maji mengi, lakini tusipoangalia Watanzania hawatopata maji vile vile. Dar es Salaam leo tunavyozungumza, uzalishaji wa maji kwa siku ni lita milioni 500 sijui na mbili kwa siku. Na demand ya Dar es Salaam, mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 500 nafikiri 42. Lakini watu wengi Dar es Salaam hawana maji. Kama ingalikuwa imewekwa vizuri production hiyo ya maji inayopatikana Dar es Salaam, watu wengi sana wangalipata maji. Musoma tuna mradi mkubwa Uzalishaji wa maji Musoma nafikiri lita milioni 33 kwa siku. Demand ya Musoma 22 million liters. Kuna surplus. Lakini nenda Musoma hakuna maji. Piga simu sasa, naweza tukaweka simu tukapiga, ukasikia maneno watu wa Musoma watavyosema sasa. Watatutukana kweli kweli hapa. Hatuna maji sisi, hatuna nini. Sasa suala la kuzalisha maji na upatikanaji wa maji ni jambo tofauti. Serikali tunafanya miradi mingi. Tunafanya mradi wa Tabora ambao nimesema utamalizika mwezi Agosti. Maji mengi, lakini end of the day yatashindwa kuwafikia wananchi. Kwa sababu maji ni mengi lakini wananchi wanashindwa kupata. Unaweza kuwa na maji kidogo lakini ukafanya conservation of water properly na uka optimize system zako vizuri na ukaenda kwenye wadau wateja wengi. Sasa hayo ndio masuala ambayo ya maji nafikiri tuangalie. Tuna miradi mingi Arusha kuna maji sasa hivi upatikanaji wa maji Arusha ni lita milioni nafikiri 54. Demand ya Arusha ni lita nafikiri milioni 94 sijui 95 kwa siku. Lakini tutazalisha mwakani nafikiri tutazalisha lita karibuni milioni 208 kwa siku. Lakini tusipoangalia still watu wa Arusha watakuwa wanapiga maneno. Na naweza kutoa miradi mingi hapa. Sasa nafikiri sisi ndio nikasema EWURA ana kazi mbili. Moja ya kuregulate, moja ya kusaidia sekta, kufanya sekta igrow. Sasa muelewe kwamba maji yapo, lakini sasa bado kuna changamoto. Hiyo nafikiri ni muhimu sana, tuiangalie vizuri. Upotevu wa maji umezungumzwa sana hapa. Wakati nimeingia wizara hii mimi nilihangaika kidogo kuangalia upotevu wa maji. Watu wanaiba maji, watu wanafanya nini, hasa Dar es Salaam. Lakini nikasema upotevu wa maji kunatakiwa kuwe na kitu demand and supply. As long as demand ni kubwa, supply kidogo, watu wataiba maji. Lakini kama supply kubwa, maji kila pahala yapo, ukiomba kuunganishwa maji kesho unayapata. Kwa nini ukahangaike kuiba maji, uziwe maji ya kuiba ukubali? Unajua ikitokea la kutokea unafunga ama unapigwa fine. Lakini as long as demand ni kubwa, supply ni ndogo, tutakuwa na shida ya maji. Na kwa nini demand inakuwa kubwa? Si kwa sababu maji hakuna, kwa sababu kuna watu wana create demand ndani ya mamlaka zenyewe. Mfano, mtu anakuja hapa leo kuomba maji, maji hapo yapo, lakini anachukua mwezi mmoja, anahangaika tu, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Tumeona mamlaka zipo. Sasa tukiendelea hata tukifanya nini, as long as upotevu wa maji utakuja, kwa sababu demand and supply ikiwa hakuna tofauti, hakuna mipango mizuri, tutapata shida. Kwa vile hili naomba mamlaka lazima EWURA tusaidie hawa watu, tuwalee wakue. Lazima tuendeleze utendaji huu, tuzisaidie mamlaka. Mamlaka nyingine kuna watu wako willingness kufanya kazi, lakini ukiangalia ile team haina uwezo. Na nilitegemea hapa EWURA ije na program nzuri za kuwasaidia. Hili sio jambo geni. Mimi ndio nilikwambia nimekaa sana kwenye regulator, nazijua. TCRA wakati nimeingia, sekta ya mawasiliano tofauti na sekta hii. Ile ni sekta ambayo inakuwa very fast, extremely fast. Tukasema sekta inakuwa, lakini Watanzania hawa hatuwasaidii. Tukaja na program maalum ya scholarship. Tulikuwa tunafundisha wanafunzi masters na PhD. Tunachukua tu Mtanzania yote mwenye sifa. TCRA inalipa. EWURA haina programu yoyote kama hiyo. Mwenyekiti yuko, mtendaji mkuu yupo, waziri yupo, wizara ipo, katibu mkuu yupo. TCRA, naomba mifano sababu naambia nimekaa sana kwenye hizi vitu. TCRA tulikuwa tunatoa fund maalum kuendeleza utafiti kwenye sekta ya mawasiliano, ICT, especially ICT. Sababu ile sekta ni nzuri, inakuwa na lazima tuweke conducive environment ili ikue zaidi. Ikikua zaidi, serikali inapata hela zaidi. Leo nilitegemea na EWURA ingalitoa fund kidogo ikapeleka kwenye mabonde, kwa sababu survive ya mabonde ndio survive ya EWURA. Kama mabonde hana kitu, EWURA hayupo, ata regulate nini sasa? Ata regulate mabomba matupu.
There's no regulation. Sasa mimi nilitegemea hivyo lazima waione. Bahati mbaya sijakaa na EWURA. Nikaa nayo mara moja tu, lakini mpaka sasa hivi amekuja tu mara moja. Hawajaja kwangu. Sababu kama angalikuja kwangu ningaliwaambia mambo haya. Lazima wafikirie jinsi ya kuifanya sekta ya maji kuwa. Management hizi, kuna management mzuri. Nitapenda kuzungumzia DAWASA kwa sababu DAWASA mimi naingia sana, naifahamu sana siku hizi. DAWASA unaona iko willingness ya kupeleka taasisi mbele. Lakini baadhi ya watendaji wa DAWASA hawaelewi. Kwa mfano leo nitawapa mfano leo. Kila siku kule kunakuwa na performance. Leo nitawapa very interesting. DG alikuwa anauliza asubuhi, anamuuliza engineer, sitomtaja mimi. Engineer, kwa nini connection zimeshuka kwa low roof zone? Na anauliza maswala very interesting kwa sababu ni kazi yake. Alafu anaenda akauliza kwa nini kufunga new connection, no, kuna swala jingine anauliza kufunga new connection site ni jambo moja na kuingiza wateja kwenye mfumo ni jambo jingine. Anauliza kwa nini wateja hawaingizwi? Akaenda kuuliza kwa nini performance inashuka. Sasa unamuona mtu kama huyu ana vision ya kutaka mambo yaende. Sasa mmoja alijibu good morning CEO, na akawa anaita na CEO. Ni kweli bora, ni kweli bado tunafuatilia, wiki hii bili zote zimetumwa, tunaanza kukusanya. Amejibu hiyo, it's very simple. Huwezi kujibu kama hivyo wewe as mkuu unaoongoza. Angalia, identify problem ni nini na anafanya. Lakini ya majibu haya hayatatupeleka pahala. Si mlaumu huyu kwa sababu, na ilaumu kwa sababu hatujamsaidia. Hana uwezo wa kujua vitu gani afanye ili revenue iweze kuongezeka. Alafu kuna mmoja wa connection akasema swala la new connection kuna nafikiri yeah, swala la new connection kuhusu kuna tatizo la kiufundi inayotokana na kuendelea kuna tatizo la kiufundi tunaendelea kulishughulikia. It's a simple answer. Wewe mtendaji unajibu maswala hayo. Sio amekuuliza maswala, nilitegemea ulete information za kutosha. Sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa sababu hatujampa fursa ya kumfundisha.